Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni ASP Muliro Jumanne Muliro amesema tayari vikosi vya askari wa kutuliza ghasia, askari kanzu na magari ya maji ya kuwasha viko katika hali ya tahadhari kuhakikisha mchakato wote wa masuala ya uchaguzi unafanyika kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi.
Tumeendelea vizuri na kampeni zinaendelea vizuri. Tumekuwa tukikutana mara kwa mara na viongozi wa vyama na kuwaelekeza pamoja na makampeni meneja wao kwamba wao wasiwe sehemu ya kutoa maneno au maelezo ambayo yanakuwa vichocheo ambavyo vinaweza vikapelekea uchaguzi ukawa kwenye mazingira ya vurugu.
Kamanda Muliro akawatoa hofu wananchi walio na sifa za kupiga kura na kusema wasiwe na hofu pale watakapoona makundi ya askari.
Lakini pia siku ya kupiga kura, wananchi wenye haki ya kupiga kura wanafanya zoezi hilo katika mazingira yaliyo salama. Upo pia mchakato wa kuhakikisha kwamba majumuisho yanafanyika vizuri na hatimaye atakayeshinda kwa siku hiyo anatangazwa kwa mujibu wa sheria.
Vile vile Kamanda Muliro akakanusha uvumi juu ya kile kinachodaiwa kuwa jeshi la polisi lilivamia ofisi za Chadema na kuwakamata viongozi wake na kusema waliokamatwa ni watu waliovamia barabarani.
Kuingia kwa ghafla kwa vijana wale barabarani kulizua taharuki kwa baadhi ya watumiaji wa barabara, wa vyombo vya moto. Lakini pia ilikuwa ni kinyume na utaratibu wa uendeshaji wa mikutano ya vyama ambapo kampeni ziliisha vizuri na wale wakaamua kuingia barabarani. Kilichofanyika ni kuingilia kati maandamano yale yaliyoanza ghafla, hasa wakati wa majira yanayoelekea kuwa kwenye giza, na kuwasambaratisha wale vijana. Jeshi la polisi lilitumia mabomu ya machozi 4 na kufanikiwa kuwasambaratisha. Walikimbia na watu 15 walikamatwa. Watu hao walikamatwa barabarani. Kwa hiyo taarifa za kwamba ofisi za Chadema zilivamiwa si za kweli, na watu waliokamatwa ni wale waliokuwa barabarani. Moja ya jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia kampeni hazitumiki kama fursa ya kuvunja sheria zingine za nchi.
Aidha, Kamanda Muliro amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo cha mtu ambaye mwili wake ulikutwa katika ufukwe wa eneo la Coco Beach Oyster Bay, akidaiwa kuwa alitekwa.
Baada ya kupata taarifa ile asubuhi, jeshi la polisi lilikwenda mpaka maeneo ya Coco Beach na kukuta mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume. Mwili ule ulikuwa na majeraha kwenye mikono, ulikuwa na jeraha kiasi maeneo ya kichwa, na ulichukuliwa mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufikishwa pale, ilibainika kwamba yule alikuwa ni binadamu na alikuwa amefariki. Na kama kawaida, jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha kwamba linachunguza na kubaini nini chanzo cha kifo cha mtu yule. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.